Naam, asante kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan na sasa ni habari za biashara na uchumi. Wakulima wa mpunga katika skimu za umwagiliaji za Pawaga na Idodi zilizopo halmashauri ya wilaya Iringa wameipongeza serikali kwa hatua madhubuti iliyochukua katika kuboresha mazingira ya uwekezaji, hatua ambayo imechochea uwepo wa taasisi za kifedha hadi maeneo ya pembezoni na hivyo kuchochea kasi ya upatikanaji wa mikopo nafuu ambayo ni muhimu kwa maendeleo endelevu ya kilimo. Upatikanaji wa mikopo hiyo umewezesha kupatikana kwa vifaa kazi na pembejeo mbalimbali ambazo zimeleta mapinduzi makubwa kwenye kilimo. Clement Sanga ana taarifa kamili.
Wakizungumza na Channel 10, wakulima hao wamesema zana za kisasa za kilimo ni mkombozi katika kilimo, kwani kwa sasa wanalima na kupata tija kubwa.
Kwa sababu ng'ombe analima mwisho saa 6, lakini pawatila ni spidi yako hata masaa 24 unaweza ni uwezo wako tu wa kusimama tu kuipaleti. Na ndio maana imeweza kunivusha kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hata hivyo natarajia kuongeza kingine kwa sababu naona spidi ni kubwa sana, mafanikio nimepata sana sana.
Mara ya kwanza ilikuwa kila hatua unatumia kwa nguvu za mkono, lakini sasa hivi zaidi ya robo tatu ya kilimo inatumika zana. Kwa hiyo kilimo chetu kimekuwa kina tija na kimekuwa kina faida.
Wamesema taasisi za kifedha zimewafikia mpaka maeneo ya vijijini.
Benki zote ambazo wanaleta mikopo tumepiga nao kelele sana tukihitaji watu waje wakopeshe wakulima. Kwa sababu benki zimeitikia wito, benki ziko vijijini zinatoa mikopo kwa wakulima, kwa wale wanaokidhi vigezo. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kurahisisha kilimo kuwa rahisi na kuweza kuyawezesha mabenki na kuyaamuru yaje vijijini kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono wakulima. Tunatoa shukrani zetu za dhati.
Jobu Mdeleka, wakala wa vifaa vya kilimo kutoka kampuni ya Zana Bora Limited, amesema kwa sasa wakulima wengi ambao wamechukua mkopo wa vifaa vya kilimo wamebadilika, kwani hata mavuno yamekwenda juu.
Kwanza tumepata mafanikio makubwa. Zana zetu zinawasaidia wakulima wale ambao walikuwa wakitumia majembe ya mkono. Faida ya kwanza, yule aliyekuwa akilima eka 1 ama eka 2 kwa sasa analima zaidi ya eka 5 ama eka 10. Ni hatua mtu kutoka kulima eka 1 2 kwenda kati ya eka 5 mpaka eka 10, ni kwamba ni mafanikio makubwa.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Wakala wa mbegu nchini ASA wametumia maonyesho ya kimataifa ya kibiashara ya Sabasaba kuwashauri wakulima jinsi ya kutumia mbegu bora katika kilimo, huku wakiwashauri kujiandikisha ili waweze kupata namba ya mkulima kwa ajili ya uwezeshaji wa mbegu na bei ya ruzuku. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Jimmy Mengele.
Akiongea na waandishi wa habari, afisa kilimo kutoka wakala wa mbegu nchini ASA Ezekiel Noah amesema wanatumia maonyesho ya Sabasaba kutoa elimu ya kilimo, lakini pia wanawakumbusha fursa zinazotolewa na serikali ya awamu ya sita ya ruzuku kwenye mbegu kwa wakulima waliojiandikisha na kupata namba ya mkulima.
Na tunashauri pia wakulima wengi waweze kujiandikisha, kwa sababu mbegu kama za mahindi hutoweza kuzipata kama hujaweza kuwa na namba ya mkulima. Ile namba ya mkulima ni ile namba unaweza kuipata kwenye mbolea. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mkulima anayestahili kupata awe amejiandikisha na aweze kupata mbegu hizi ambazo zina bei ya punguzo ya ruzuku. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye mbegu za mahindi ambazo ni bora. Sasa hivi kilimo ndio biashara ambayo inatija, ndio biashara ambayo husumbuliwi na kodi nyingi. Wewe unachotakiwa ni kuingia shambani, wekeza, ili uweze kupata mavuno yenye tija.
Katika maonyesho hayo, taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI imewashawishi wajasiriamali na wawekezaji kuwekeza katika mnyororo wa kuongeza thamani mazao ya korosho, ikiwemo tunda la bibo ambalo linaweza kutengeneza vinywaji mbalimbali ikiwemo mvinyo.
Kwa hiyo unaweza ukaona mabibo ni mengi zaidi kuliko korosho karanga, lakini haya mabibo ndio kiasi kikubwa yanabaki shambani bila matumizi yoyote. Sasa sisi watafiti tuna washawishi na tunawashauri wajasiriamali na wawekezaji wawekeze kwenye tunda la bibo, Kwa sababu tunda la bibo unaweza ukatengeneza bidhaa nyingi zaidi. Kwa mfano hapa tunayo hii wine. Hii ni wine inatokana na tunda la bibo. Kwa hiyo unaweza ukazalisha, na chupa hii moja kwa sisi tunauza shilingi 8,500. Kwa hiyo unaweza ukaona kilo moja na ratio yake ni moja kwa moja. Kwa hiyo kilo moja ya mabibo unapata chupa ya wine kama hii shilingi 8,500. Kwa hiyo tunawashauri wawekezaji pia wawekeze kwenye tunda la bibo.
Jimmy Mengele, Channel 10.
Naam, Benki ya Tanzania Commercial Bank TCB imezindua tawi jipya la Sumbawanga mkoa wa Rukwa na kuzidi kuwa karibu na wananchi ili kutoa huduma bora za kifedha na kujenga imani kwa wateja wake katika mkoa wa Rukwa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Willibrod Sumia.
Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Charles Makongoro Nyerere amezindua tawi hilo na kusisitiza wananchi kuchangamkia fursa hiyo kujipatia mikopo ya kilimo na ujasiriamali.
Niwaombe wenzetu hawa wa TCB waendelee kuyaangalia makundi ya wanawake na vijana, waendelee kuyaangalia pia makundi ya bodaboda ili waweze kuangalia uwezekano wa kuwapatia mikopo nafuu ili waweze wao kujiendelesha kiuchumi. Ndugu zangu wana Sumbawanga, serikali imetia msisitizo mkubwa katika kuimarisha sekta ya fedha, mageuzi ya kiuchumi na ubunifu unaotumia teknolojia. Mambo yote haya yanaakisiwa katika uendeshaji wa benki hii.
Afisa mtendaji mkuu wa TCB Adam Mihayo amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiongezea mtaji benki hiyo, na matokeo yake ni kuanza kutoa gawio kwa serikali kila mwaka.
Nichukue fursa hii kwa kweli kuishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa imani kubwa ambayo ameendelea kuipa benki yetu. Mwaka juzi alituongezea mtaji wa bilioni 131 na kwa kweli imekuwa chachu ya mafanikio ambayo mmeyaona ndani ya miezi 18 iliyopita. Na kwa sababu ya uwekezaji huo mwaka jana ndugu mgeni rasmi, benki yetu imetengeneza faida ya bilioni 44.
Nafanya biashara na nalima, tunanufaika vizuri sana na hii benki. Kwa kifupi, tumeimprove vizuri sana. Mimi natokea kijijini, lakini pia kuna wadau wengi sana, na wadau wengi. Mimi ni mwakilishi kutoka kata ya Mwimbi.
Kutoka mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.
Asante Willibrod Sumia kwa taarifa hiyo, na taarifa hiyo ndio inatuhitimishia kwa upande wa habari za biashara na uchumi. Na sasa moja kwa moja ni kuunganishe na Witness Ngalawa, ukipenda unaweza ukamuita Winga Teleza kwa habari za michezo na burudani.